Umenibariki Baba. Oh, baraka zako ziwe na mimi. Oh Baba, mapenzi yako yawe na mimi. Ona macho yako Baba, macho yako yawe na mimi. Kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli kweli umenibariki. O baraka zako, baraka zako ziwe na mimi. O mapenzi yako,
Basi ndugu mpendwa, ninakukaribisha katika neno la asubuhi ya leo, na mimi ni Apostle Jean de Baptiste Paluku Mulovery na mke wangu ni Janete Masika. Tunawasalimu kutoka Lancaster, Pennsylvania. Siku ya leo, neno la leo linasema kuhusu namna gani unaweza kupata nguvu kutoka kwa Mungu na uongozi wake. Na ndiyo hiyo ninatafuta kuambia kwamba kupata nguvu kutoka kwa Mungu ama kupokea nguvu kutoka kwa Mungu ni kuongoza, yani ni uongozi wa kiroho ya safari ya kiroho inayohitaji imani na kujitolea. Hata kuna njia za jinsi ya kupokea nguvu za Mungu na mistari ya Biblia inayoweza kusaidia. Basi tutaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninashukuru Mungu na kukutukuza na kukuinua kwa ajili ya muda mzuri ambao umetupatia ili kwamba tupate kujifunza namna gani kupokea nguvu za Bwana Yesu Kristo ama nguvu za Roho. Ninaamini ya kwamba kila kitu hatuwezi pasipo wewe, tunaweza yote pamoja naye wewe ututiaye nguvu. Kwa hiyo mimi nataka Bwana, taifa lako, ndugu, dada, kaka na baba, huwa inawezekana hawajui namna gani wanaweza kupokea nguvu. Hata mimi mwenyewe nataka neno hili liwe baraka kwangu na liwe baraka kwa jirani na rafiki, kwa familia na jamaa wote ambao watakaonisikiliza katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kushukuru, amen. Ndugu mpendwa, tunaenda kujifunza jinsi ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Ninataka kupatia njia pamoja na mashairi ili kwamba hii iwe baraka kwako, na siku zote ndapo unaposhimama kuweza kumwomba Mungu uweze kuomba nguvu kutoka kwa Mungu. Lakini kuna mambo ambayo unahitaji kujua, kuna principle, kuna njia fulani ama kifunguo fulani fulani ambao unahitaji kujua ili kwamba upate kufanya application ya kuweza kupokea nguvu za Roho Mtakatifu ama nguvu za Mungu. Jambo la kwanza na ndilo jambo la msingi kabisa ni kukuwa na imani ama imani. Imani na kutegemea Mungu kwa mioyo yenu yote. Ndani ya kitabu cha Waebrania sura yake ya 11 mstari wa 6, maandiko nasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa kuwa kila mtu anayeweza kuya ana ambaye amwendeaye Mungu ni lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Unajua Biblia inaweka bidii ndani, wale wamtafutao kwa bidii sana, kwa bidii. Bidii ni kusema pasipo kuacha, pasipo kuacha. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kukua kwanza na imani, maana pasipo imani haiwezekani upate kumpendeza Mungu. Utampendeza Mungu tu mpaka wakati unapoamini, na ndio maana hauwezi kuomba mtu ambao haumwamini. Hauwezi kumwomba Mungu ambao huamini kwamba anaweza kupatia kitu. Lazima utumanie kitu kutoka kwake. Wakati ambao tunakuja mbele ya Bwana tunamwamini kwamba yeye ni Mungu, na pia tunapokuja mbele yake tunaamini ya kwamba anatupa zawabu. Zawabu ya kwanza ni uzima.
Zawabu ya kwanza ni uzima, uhai, maana ni zawabu kubwa ambayo Mungu ametupa katika maisha yetu. Uwe na imani, jambo la kwanza, kuwa na imani. Jambo la pili, na kabla sijaingia katika jambo la pili, nitarudilia usomi huu ndani ya kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Maandiko nasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Wakati unapokuja mbele ya Bwana lazima hakikisha umempendeza. Na jambo moja ambalo linapendeza Mungu ni kukuwa na imani, kwa kuwa kila mtu amwendeaye Mungu ni lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Unapaswa kuwa na uhakika ndani mwako ya kwamba Mungu yupo, na wakati Mungu unapojua yupo, unasema Mungu yupo, ni kusema kwamba unajua yupo. Na sasa ukuwe na jambo lingine kwamba kila anayemtafuta anapokeaka, lakini wanaomtafuta kwa bidii. Na ndio maana nataka ujifunze kitu kutoka shairi hili ndani ya kitabu cha Waebrania kwamba lazima umpendeze Mungu, na njia moja ya kumpendeza Mungu ni kuwa na imani. Na ukiwa na imani uwe na uamini ya kwamba Mungu yupo. Imani yako ni kwamba Mungu yupo, na unajua kwamba kila anayekuja kwake harudie gisi alivyokuja, lazima anapata thawabu yake. Hili ni jambo moja kati ya yale ambayo yanaweza kupatia nguvu kutoka kwa Mungu, na pia inakupa ujasiri ya kwamba Mungu yupo. Jambo la pili, kuwa na sala. Sala na maombi, sala na maombi. Omba kwa bidii na kwa unyenyekevu, ukimtafuta Mungu kwa moyo wako wote. Omba kwa bidii na kwa unyenyekevu, hapana kwa kuomba kwa kujigamba, hapana kuomba kwa kujivuna, lakini kwa bidii na ndani ya unyenyekevu. Wengi kati yetu unyenyekevu wengi hatuujue, lakini kule mbele utajua. Tutajifunza kuhusu unyenyekevu na utajifunza namna gani unapaswa kuomba kwa bidii na unapaswa kufanya nini. Lakini maandiko yanatuambia kwamba sala na maombi ni mojawapo ambao ni silaha mojawapo ama njia mojawapo ambao inakupa nguvu kutoka kwa Mungu. Hauzipati nguvu ndani ya kulala, unazipata nguvu ndani ya kusali pamoja na kuomba. Kwa hiyo ndani ya kitabu cha Watesalonika wa kwanza sura yake ya 5, maandiko yanasema, sura yake ya 17 tafadhali, sura yake ya 5 mstari wa 17 tafadhali. Watesalonika wa kwanza sura 5 mstari wa 17, maandiko nasema ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Ili ni jambo la pili. Lazima uwe na jambo moja katika maisha yenu, ombeni bila kukoma. Usije tu kuomba Sunday ama siku tu ya maombi alafu nyamaze. Ombeni. Njia moja ya kushinda majaribu, njia moja ya kushinda magonjwa katika nyumba yako, njia moja ya kushinda mauti ndani ya nyumba yako, njia moja ya kushinda shetani ibilisi ambaye anataka kukuchanganyisha na kukujaribu kupitia dhamiri na mawazo na mafikara, kuchuki, hasira. Njia moja ya kuishinda, kwa sababu shetani halali. Wewe unalala, unakosa na muda wa kuomba kwa sababu umekashirika. Saa zingine kuna mambo mengi ambayo yamekukwaza, kuna mengi yanakukwaza. Lakini ndugu mpendwa, jua kwamba vikwazo vinakuja ili kwamba wewe ukose maombi, ukose nguvu za Mungu. Unapokosa nguvu za Mungu, unakosa imani, hapo sasa shetani anaanza kukushambulia. Anaweza kukushambulia kupitia wewe mwenyewe ndani ya mwili wako, ama na kushambulia pia kupitia pesa zako, ama na kushambulia kupitia mali yako, kupitia mume wako, mke wako. Anaweza kushambulia kupitia watoto. Anaweza kushambulia ni wakati unapoingiza kashirani, wakati unapoingiza mawazo, wakati unapoingiza chuki, unapoingiza hasira, magonjwa inaingia nyumbani mwako sababu umefungua mlango kwa ibilishi na ibilishi anaingia. Kwa hiyo kupokea nguvu kutoka kwa Mungu ili upate kustahimili kila kitu kinapaswa kuja katika maisha yako. Lazima kitu cha kwanza uwe na imani.
Imani ni kukuwa na hakika ya mambo ambayo unatumainia na kusadiki sana mambo ambayo hayaonekani. Yaani kama unaweza kuona leo kunakuwa hakuendeke sawa, lakini unao imani kwamba kuna Mungu na Mungu huyu anawapa thawabu wale wamtafutao. Na hapo unapokuwa na imani unampendeza Mungu. Na unapokuwa na imani ujua kwamba wanaomtafuta kwa bidii wanapata thawabu yao. Jambo la pili ni kwamba ukiomba kwa bidii, kwa unyenyekevu, ukimtafuta Mungu kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote. Soma kitabu cha Biblia Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 inasema hivi, ombeni bila kukoma. Ni shairi mfupi ndani ya Biblia pia. Jambo la tatu ambao ni njia ya tatu ya kuweza kupata nguvu kutoka kwa Mungu ni kusoma neno la Mungu. Soma na kutafakari Biblia ili kuelewa mapenzi yake Mungu. Soma na kutafakari Biblia ili kuelewa mapenzi yake Mungu. Kitabu cha Biblia ndani ya kitabu cha Timotheo wa pili sura yake ya 3 mstari wa 16, maandiko nasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Wakati wote unaposoma maandiko utakuwa na maneno ya kushauri. Wakati wote unaposoma maandiko utakuwa mtu unaonywa, kwa sababu maandiko nasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Ni kila andiko ni lenye pumzi ya Mungu, yani lilifunuliwa. Mungu alipulizia lile andiko, kila alipulizia watu ambao waliandika nguvu za Roho, yani pumzi yake, nao wakaandika. Na alafu neno hili maandiko nasema lina lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Unaweza kutafuta kuadibisha mtu, kuadibisha mtoto, lakini unamwadibisha bila haki ndani yake. Haki ni kusema wana haja na haki ya kupata maadibisho kutoka kwako. Kwa hiyo kutafakari na kukaa ndani ya maandiko matakatifu ni jambo la msingi zaidi. Kusoma Biblia, kuomba pamoja na kuwa na imani. Haya ni mambo tatu ambao yanaweza yakakusaidia ili upate kuifikia nguvu za Mungu. Kwa sababu pia haya yote ndani yake munaweza, kwa sababu ni pumzi ya Mungu. Jambo la nne, kutubu dhambi. Ukiwa mtu ambaye unayo mambo ndani yako, unapotaka kupokea nguvu za Mungu, jua Mungu wetu ni mtakatifu. Na wakati unapokuja kwake ili kupate nguvu kutoka kwake, maana nimekuambia pale ni njia ya kiroho, ni safari ya kiroho. Kupokea nguvu za Mungu ni safari ya kiroho. Wengi mnasema kwa nini Mungu mimi nataka kuomba nashindwa, nataka kufanya? Pana, unahitaji kujua siri hizi, na hizo siri zitakusaidia kutembea na Mungu na kupokea nguvu zake, na yeye akakutumikisha kwa kina. Kwa hiyo nukta ya nne ni kutubu dhambi. Kubali dhambi zako na uombe msamaha kwa Mungu. Kitabu cha Yohane wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wake wa 8 wa 9 tafadhali. Kama tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu mwenye haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Nasema hivi, kitabu cha Yohane wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wake wa 9 inasema kama tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na mwenye haki hata atuondolee dhambi zetu na na kutusafisha na uzalimu wote. Yeye ni mwaminifu. Ukitambua tu dhambi zako, ukijua kwamba wewe ni mwenye dhambi, ukijua kwamba mimi nimekosea, ukijua unatambua, Biblia inasema ukitambua, ukiwa mtu wa kutambua makosa yako, wewe unajua kuhesabilia watu makosa, unaweka katika moyo, unawahesabilia makosa kabisa, lakini mwenyewe haujui kutambua makosa yako. Ukijua makosa yako na unaomba masamaha, hiyo ni njia, nguvu moja ambayo inarudisha uhusiano ambao ulitaka kubomoka, unaendelea kuboreshwa zaidi. Lakini kama uko mtu ambao umeshindwa kujua kujitambua, iko nguvu, kwa sababu wakati unapobaki na dhambi ndani ya moyo wako, ukijidhania kuwa mwenye haki tu, ukijidhania kuwa wewe ni mtakatifu, ingawaje uko mwenye dhambi ndani yako, unajua na dhamiri yako, sababu hauwezi ukadanganya dhamiri yako. Dhamiri yako inajua kwamba wewe ni mkosaji. Na kwa hiyo sasa ukijitambua na unaungama, unakuja kutubu, unaungama, kuziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na mwenye haki hata atuondolea dhambi zetu na kutusafisha kwa uzalimu wote. Ataondoa, si kutusamehe pekee, lakini ataondoa ndani yetu na anatusafisha kwa uzalimu wote, anatutakasa, anatuosha na tunakuwa safi mbele yake. Ukiwa safi mbele ya Mungu, uko mwenye haki kupata nguvu za Mungu. Nukta ya tano, na hii nukta ninataka ndugu mpendwa upate kuizingatia. Nukta ya tano ni kujitoa kwa Mungu. Jitolee kwa moyo wako wote kumtumikia Mungu na kufanya mapenzi yake. Kwa hiyo hiyo ndio nukta ambayo nataka niweke msingi wangu sana sana sana. Kujitoa kwa Mungu ni kujiacha, kujiachililia, kujitoa kwa Mungu. Kujitoa kwa Mungu ni kujiona wewe uko kama sadaka. Na kila mara wakati unapojiona kuwa sadaka, hapo tutasoma ndani ya kitabu cha Biblia Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, jitoweni mili yenu, jitoweni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana, ndiyo ibada yenye maana, ndiyo ibada yenye maana. Yaani mwili wako na wewe mzima ujitoe, kama vile nilivyokuambia kwamba kitabu cha Wakorintho sura yake, Wakorintho wa kwanza sura yake ya 3 mstari 16, maandiko nasema hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Bwana na roho ya Bwana nakaa ndani mwenyu, na lile hekalu la Bwana ni takatifu, na kama mtu akiliharibu lile hekalu, Mungu atamharibu, kwa sababu ninyi ndilo lile hekalu. Watu wanafikiri kwamba Mungu anakaa ndani ya nyumba ambayo imejengwa, na si ile nyumba kama jengo, kanisa ni kanisa, lakini sisi kama tunapokuja pale tuko makanisa ambao Mungu anaishi ndani mwetu. Anasema kwamba mtanijengea nyumba namna gani ili mimi nipate kufika ndani nikiwa Mungu mkuu, mkubwa sana. Lakini mimi sikae katika nyumba imejengwa na mikono ya binadamu, lakini nakaa katika nyumba iliyojengwa na mkono wangu mwenyewe. Mahali Mungu yupo kuna nguvu zake. Ukijua kwamba wewe ni hekalu, utaishi maisha matakatifu ili usije ukaharibiwa.